Nisikilize vizuri, hapa ndipo kwenye mgogoro unaotaka kumuua Ruto.
Kuja muniue. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa.
Nazungumza kinachokitesa Kenya sasa hivi. Ni nini kinaendelea Kenya? Inawezekana wa Kenya wameungana kushambulia serikali yao pasipo kujua ya kwamba kuna jambo la ajenda ya shetani. Swala la kupanda uchumi halikuanza kwa Ruto. Rais Ruto katika nchi ya Kenya, yeye ni Mkristo. Unaweza ukamtazama katika klipu hii, klipu anapinga ushoga.
Katika taifa letu la Kenya tuko na mila, tuko na desturi, tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya, jameni. Kwa hivyo musikuwe na wasiwasi. Tunaelewana? Musikuwe na wasiwasi. Itafanyika kwingine lakini haitafanyika Kenya.
Hii ni nuru katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutuza. Sio mwingine tena ni yule mtumwa wako mwinjilisti Paschal Cassian. Siku ya leo tena Mungu ametupa neema ya kuweza kutukutanisha wewe uliye katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Katika siku ya leo natamani sasa twende tukaombe, ili tuende moja kwa moja tukiwa tunapatikana hapa katika madhabahu ya Nuru katika Giza, madhabahu ambayo Mungu ametupatia neema, tumechanga na tumefanikisha. Mungu ametupatia neema na sasa tuko tayari kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa mataifa mbalimbali. Bwana ametusaidia na Bwana ametukumbuka. Sasa mimi na wewe tunaelekea sasa katika ombi ili tuingie moja kwa moja katika ibada ya neno la Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru katika siku ya leo. Mimi na mtazamaji wangu, mbariki yule ambaye ananitazama, ukamfungue fahamu zake, neema yako iwe juu yake. Baba, neno hili linapoenda kusikika kwenye masikio yake, Baba, naomba ukafanye mambo ya tofauti ili akatambue majira ya kuja kwako Yesu. Maana kila jambo ambalo ulilolisema kwamba siku ya mwisho kuna kuwepo na mambo mengi ambayo yataashiria kurudi kwako Yesu, na yote tunayaona. Na katika madhabahu hii ya Nuru katika Giza, wewe uko tayari kuipaza sauti kwa njia ya kinywa changu. Bwana, naomba ukatubadilishe kwa njia ya neno lako hili ambalo unaenda kutuachia sasa. Katika jina la Yesu Kristo, ninakataa kila roho za muovu shetani zitakazojiinua kwa ajili ya kuzuia ili mtu mmoja asiweze kuelewa. Ninaomba bariki kila mmoja atakayenisikiliza katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu nimsema amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo natamani sasa twende tujifunze neno la uzima, lakini kabla asijaanza ujumbe huu, ninalo jambo moja ambalo nimekutangulizie, ni kuhusiana na madhabahu hii. Ndani ya jengo hili tumeweka vitengo tofauti tofauti, kwa hiyo tumepanua huduma ndani yake. Kwa hiyo ukubwa wa huduma umekuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tumepungukiwa na vitendea kazi, lakini hivyo tumefanikiwa kuijenga madhabahu. Na kwa sababu tumefanikiwa kujenga madhabahu, maana yake tunahitaji pia kuongeza vitendea kazi. Kumbuka kwamba Mungu kadri anavyotuongeza anazidi kutufanya tuyafikie mataifa na kuwarudisha watu walio katika giza kwa uharaka zaidi kabla parapanda haijalia. Tulikuwa tunahitaji jambo la madhabahu. Wewe na mimi nimekushirikisha hizi baraka, na hata sasa tuko na madhabahu, na hapa mbele tutaona kuna vitengo mbalimbali Mungu ametusaidia. Sasa kamera ndio tunahitaji, maana ndio vitendea kazi tumepungukiwa. Wewe na mimi tuliyefanikisha hii madhabahu, ninakusihi na kukuomba jumuika pamoja nami sasa. Tuna uhitaji wa kamera moja ambayo inaitwa CENONI NX100.
Narudia tena, hii kamera inaitwa Sony NX100. Gharama yake ya dola za Kimarekani ni dola 2,500. Kwa pesa za Kitanzania ni takribani milioni 7. Kwa hiyo tunahitaji wewe na mimi tushikamane kama tulivyoshikamana katika madhabahu hii, na hata sasa tumeweza kufanikisha na Mungu ametuinua ili twende tukawaokoe watu. Pia tunahitaji kitendea kazi kama kamera nyingine inaitwa Mark 3. Hii Mark 3 nayo itahusika kuturahisishia kuturushia matangazo. Gharama yake ni dola 1,300. Pesa za Kitanzania takribani milioni 5 ambazo ndio zinahitajika. Takribani pesa ya Kitanzania ni milioni 5 au milioni 4 na kitu. Kwa hiyo wewe mtazamaji wangu unanitazama hapa, nimekushirikisha tena hii baraka. Mungu amekubariki katika vitu vingi. Unaweza ukaenda moja kwa moja kupitia hizi namba za simu tukashirikiana kuweza kuzipata hivi vitendea kazi. Lakini pia tunao uhitaji wa chombo ambacho kitatusaidia kurusha matangazo. Kumbuka kuna watu katika mataifa mbalimbali, hususan katika mabara ya Ulaya, hawaendi ibadani kwa sababu makanisa yamejaa machafuko. Watu wanaona kwamba wasiende ibadani, waabudu nyumbani au wabaki nyumbani, lakini hawana sehemu sahihi ya ujumbe wa neno la Mungu. Na nikaona hilo, nikaona ni vyema zaidi nikatumia advantage hii ili tuabudu pamoja katika siku ambazo watu hawaendi ibadani. Basi tunajumuika kufanya ibada katika televisheni Madhabahu ya Nuru katika Giza. Kwa chombo hicho nacho kitatusaidia kutupelekea matangazo live moja kwa moja. Kwa hiyo ndio tunahitaji hicho chombo. Tumeona tuanzie na chombo kinaitwa cha milioni 1. Ni cha milioni 1. Kuna grade nyingi, lakini tumeona tuanzie na hicho kiwango cha milioni 1. Kwa hiyo tukiunganisha hapa ni takriban milioni 16 tunazihitaji mkononi mwetu. Zitajibana hivyo hivyo tuweze kufanikisha kununua hivyo vyombo. Kwa hiyo chukua moja kwa moja hizo namba, mimi na wewe tushikamane mkono, twende tukamtumikia Bwana hapa tulipofanikiwa, na sasa tunaenda tena sehemu nyingine. Naamini Yesu atakubariki na Mungu atakukumbuka. Ukifanya hivyo unahubiri pamoja nami na unajiwekea hazina kabla parapanda haijalia. Niseme tu Mungu akubariki sasa tunapoelekea katika neno la uzima. Katika siku ya leo natamani kuzungumza ujumbe nyeti sana. Nahitaji kuzungumza na watu kadha wa kadha. Nahitaji kukuonyesha dalili za mwisho wa ulimwengu. Moja ya dalili ambazo zinaonyesha katika ulimwengu huu, Biblia katika Mathayo 24, Yesu alipokuwa katika mlima ameketi peke yake, wanafunzi wake wakamwendea wakamuuliza, tuonyeshe na utuambie zipi ishara za kurudi kwako Yesu. Kwa hiyo Yesu alitoa ishara za marejeo kwake, akazungumza, sikilizeni, kabla mimi sijaja kuna ishara zitaashiria ujio wangu. Mtaona ishara kadha wa kadha zitatokea machoni penu. Lakini neno moja ambalo Yesu alizungumza, moja ya ishara akasema, mtasikia habari ya tetezi za vita zinatokea katika taifa na taifa, magomvi na mvurugano. Mtasikia habari ya magomvi nchi ama taifa kwa taifa, makabila kwa makabila. Ukweli tumezidi kushuhudia, tumeona unabii huu ukitimia machoni petu. Tumeona ugomvi wa makabila, wanapigana Masai na wakulima wanapigana. Tunaona utabiri huu unaashiria watu wamekufa makabila kwa makabila. Ukiangalia pale Kenya utaona pia kuna mambo yanaendelea. Ukiangalia pale Rwanda kuna makabila, mauaji ya mimbari yalitokea yanahusiana na mambo ya makabila. Kwa hiyo Biblia inaeleza, Yesu akasema, kabla sijaja mtaona dalili hizi, na mnapoona hivyo changamkeni, mjue ya kwamba mimi niko karibu. Na ni kweli leo tunaona unabii unatimia machoni petu. Lakini Yesu akasema pia, mtaona ishara ya manabii wa uongo watainuka katika dunia, nao watafanya miujiza ya uongo wapate kuwadanganya wengi. Yesu akazungumza akawaambia wanafunzi wake, Ya kwamba mtaona ishara ya miujiza ndani ya makanisa. Watu watainuka wakisema mimi ni Kristo. Watu watainuka watasema nimetumwa na Bwana, mimi ni nabii. Na akasema wakina Yesu watatokea, watasema mimi ni Yesu. Tumeona pale pale Kenya kumezidi kuinuka vituko vya ajabu. Tumeona kuna Yesu wa wapi huyu? Yesu huyu yuko pale Kenya, ambaye alianzia kwanza akaja Mungu wa nyoni. Mungu wa nyoni, yeye anajiita ni Mungu kabisa, akajiita Mungu, maana yake bila uoga. Lakini huyu Mungu wa nyoni, na mwisho wa siku alikufa. Ameinuka Yesu mwingine, na yeye anazungumza yeye ni Yesu na amekuja kuukomboa ulimwengu, na wengi wamezidi kutokea. Kwa hiyo Yesu alitoa dalili ya kwamba kabla hajarudi kuna dalili zitatokea, na dalili hizo tunaziona kwa macho yetu. Lakini kinachosikitisha, hakuna mchungaji, hakuna mtu yeyote, hakuna mwimbaji anayesimama na kuumulikia ulimwengu ya kwamba jamani, hapa tulipofika ni muda wa kuamsha silaha zetu, tujue ya kwamba tumekaribia nyumbani. Wachungaji wameacha wito wao, hata kondoo wao wamefikia hatua hawajui wafanye nini, kwa maana wachungaji wao wamelala usingizini. Mambo yanaendelea, shetani anavamia kanisa, amelivamia liko gizani. Kwa hiyo hakuna wa kuamsha, maana wachungaji wako spidi kutafuta sadaka. Wainjilisti wakiibuka wanajiita wainjilisti, hawawaamshi watu habari ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Kazi yao wanatafuta makanisa yao yajae. Wako nguvu, wameweka nguvu kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanatafuta fedha kuwavuta washirika wawape sadaka. Kwa hiyo hawako tayari kuambia habari ya marejeo ya Yesu. Watengeneze maisha yao, wajitakase, waache uovu, waache kuvaa mavazi ya hovyo. Tena sasa hivi hawaonyi wala wakemei, wanakubali kuja kanisani, njoo na kimini, njoo na suruali mwanamke, njoo vile ambavyo ulivyo kama kahaba, njoo madhabahuni nitakubariki, ili mradi tu umeleta sadaka. Hawakuambii habari ya maisha yako ya umilele, ya kwamba siku ukifa ama parapanda ikilia utakuwa mkono gani. Hawana habari na roho yako itaishiria wapi. Wanachojali ni nini? Ni sadaka. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo kanisa linazidi kuingia gizani, dunia inazidi kuingia gizani, wachungaji wamelala, hawana hili wala lile. Hata waimbaji wa nyimbo za Injili, ukiangalia hata hapa Tanzania, wakati waimbaji wa nyimbo za Injili walipoinuliwa, waliimba nyimbo, hata wale wapagani, hata wale ambao ni Waislamu nao waliona kwamba kuna nyimbo kweli zimeimbwa, ziliimbwa nyimbo, hata watu wa imani nyingine walijaribu kujifunza kwao. Zilikuwa ni za maadili, zilikuwa zinafundisha watu kuwaleta katika kumuona Mungu, hata kama sio wa imani hiyo. Nyimbo zilizokuwa naimbwa kipindi hicho zilijenga maadili ya kumuonyesha Mungu na uwezo wake. Leo hii hapa waimbaji wameinuka, wako spidi kwenda studio ili watoke, nyimbo zao wanaimba ili watoke, na utashangaa maneno yanayoenda kuimbwa kwenye studio pale ni maneno ya mtaani, maneno ya mtaani. Shetani imekula kwako, shetani imekula kwako. Ulinionyesha mapembe, huu ni mwaka wako, mwaka wa kuinuliwa. Maadui zako watakiona cha moto, maadui zako watakiona cha mtema kuni. Wameacha ujumbe na target ya Injili Yesu aliyoiacha. Alisema nendeni mkawaamshe, mkawaandae watu kwamba watakapoona ishara hizi wajue ya kwamba niko karibu kurejea. Waamsheni watu, wahubirini watu, watoeni gizani, watoeni usingizini, maana ndio usingizi, hilo ndio giza. Lakini cha ajabu, Nyimbo zimeimbwa, nyimbo zinakuwa kama bigiji. Watu wanajali kukata mauno, watu wanajali kukatika, watu wanajali mavazi, watu wanajali kujipamba, watu wanajali kuweka mawigi. Wengine wamevalia mpaka na suruali, watoto wa kike, wengine wamevalia vimini humo ndani, kukata mauno. Hawajali kwamba wanapeleka ujumbe wa mfalme unaohusiana na roho za watu. Wao wanataka waimbe ili waonekane, wanaimba ili watu wawe maarufu, wanaimba ili wajulikane. Hawana habari na roho yako. Mathayo 24 mstari wa 11 tunaona habari hizo, na ukianzia Mathayo 24 na ule mstari wa kwanza utaona habari hizo zote za utabiri ambao Yesu aliutabiri. Kwa hiyo tunaona ya kwamba dunia iko gizani na imelala gizani. Kanisa na wachungaji wake wamelala gizani. Kwa hiyo zipo dalili ambazo lazima katika madhabahu hii nitaendelea kuzipasha na kukuamsha. Sasa kwa mfano, Yesu akasema mtasikia vita, mtasikia magomvi, mtasikia machafuko. Sasa nataka nikuonyeshe mfano mwingine wa unabii ambao sasa hivi unaonekana hapa Tanzania kwa majirani zetu. Ukitazama pale Kenya, kuna utawala wa rais mmoja ambaye aliinuliwa na Mungu, Mungu akamuweka pale, anajulikana kwa jina la Ruto. Ruto ni rais wa Kenya mpya ambaye Mungu amemchagua katikati ya nchi ya Kenya akawakabidhi wa Kenya. Sasa hapa nataka nizungumze na wewe ambaye sio Mkenya, wewe ambaye uko bara la Ulaya, bara la Afrika, wewe Mtanzania, nazungumza ili nikuonyeshe ya kwamba hizi ni dalili za kurudi kwa Kristo mara ya pili. Sikiliza, pale Kenya nazungumza sasa, wa Kenya mnaonitazama, mlioko mabara ya Ulaya, mchukue huu ujumbe mpate kuwapashia watu wengine, uwafikie watu wa Kenya, tagi watu wa Kenya, tagi watu wa Kenya. Nazungumza kinachokitesa Kenya sasa hivi. Ni nini kinaendelea Kenya? Inawezekana wa Kenya wameungana kushambulia serikali yao pasipo kujua ya kwamba kuna jambo la ajenda ya shetani inayoendelea kwa nchi ya Kenya. Jambo ambalo linaendelea Kenya lilitabiriwa katika Biblia. Naomba wa Kenya na dunia mjue, swala la kupanda uchumi halikuanza kwa Ruto. Swala la maisha kuwa magumu, bajeti kuwa ngumu, hali ya maisha kuwa mbaya, mpaka wananchi wa Kenya munaandamana. Nisikilizeni vizuri, nataka nizungumze na rais wa Kenya, viongozi wa Kenya, wabunge wa Kenya, serikali ya Kenya na wanasiasa wote na wananchi wote, wanamuziki wa Kenya, wa vyama vya Kenya. Nisikilizeni, mtauana, mtamalizana. Watumishi wa Mungu walioko Kenya, kama mmesinzia, naomba msikilize ujumbe huu. Muamshe sasa rafiki yako asilale kuanza kushambuliana. Wakenya mmechanganywa, hamuoni ya kwamba mnapigana nyinyi pasipo kujua, na anayewapiganisha ni shetani mwenyewe aliyetabiriwa katika Biblia. Nini basi kinasababisha Kenya kuna kuwepo na vita? Sasa hivi Kenya watu wanaandamana, wanasema maisha magumu. Wanamuziki wa Kenya wanaandamana, wanasema maisha magumu. Kuna kijana mmoja anaitwa Eric Omondi, huyu ni mchekeshaji. Yeye amekuwa kipaumbele kuandamana, kuamsha wananchi, kuamsha vijana, kuamsha kwenda mabarabarani kufanya maandamano kupinga utawala wa Rais Ruto. Lakini nataka nizungumze na Eric Omondi. Jambo unalolifanya kijana mwenzangu, unatakiwa ukae vizuri, utafakari ya kwamba huyo ni rais amewekwa na Mungu, hajajiweka yeye. Lipo jambo Kama kijana unapaswa kulitafakari kabla hujaanzisha maandamano. Na ninazungumza hata na Watanzania ya kwamba usikurupuke kuanzisha migomo, kuanzisha maandamano kwenye nchi yako pasipo kukaa na kutafakari kwanza. Kwa nini upigane na serikali yako? Lazima uiulize Biblia, je, kinachoendelea hiki ni kitu ambacho tutapigana kiroho au kimwili? Sasa nazungumza na Eric Omondi na viongozi walioko pale Kenya. Jambo la kuandamana ni swala ambalo liko kinyume kabisa na katiba yenu na katiba ya ubinadamu. Usianze kuandamana pasipo kujua chanzo. Chanzo sio rahisi. Eleweni ninachotaka niseme. Wakenya nisikilizeni, chanzo sio Rais Ruto. Ndani ya siasa ya Kenya, chanzo kuna ajenda kubwa ya ulimwengu ambayo imefikia taifa la Kenya. Taifa la Kenya rais akaipinga. Nataka nikwambie sasa hapa, nisikilizeni wa Kenya vizuri hapa, na nisikilizeni wabunge wa Kenya. Ninaomba ujumbe huu muupeleke na umsikie vizuri. Nazungumza kinachowatesa hapo, muelewe. Mtauana wakina mama, mtauana mabinti, mtauana. Nguvu inayowachochea ni kama ile nguvu iliyokuwepo kipindi cha Yesu, amekamatwa aende akasulubishwe. Inasema msulubishe, inasema msulubishe, mkamate, muue. Tunaona pale wa Kenya wanatamani hata kumkamata Rais Ruto, wanasema mtoe, hatumtaki. Wanamuita na majina mabaya, wanachukua mabango, wanaanza kubomoa mabango. Wamesahau kwamba hakuna rais ambaye hajawekwa na Mungu. Sikiliza, wakati anaingia kwenye utawala Rais Ruto, mataifa yote ya Afrika yalikubaliana naye, maana alikuja akiwa ni mcha Mungu, alikuja kila mtu alimfurahia kwa sababu alionyesha hofu ya Mwenyezi Mungu, hofu ya kukataa mabaya, hofu ya kukataa vitu vibaya, kukataa vitu visivyokuwa vya haki. Kenya mlimepata rais mzuri, lakini kwa sababu hamjaelewa itakuwa kama Tanzania. Tanzania jinsi ambavyo walimpata Rais Magufuli kwa sababu ya kufungwa ufahamu wao kama mlivyofungwa nyinyi, wakaanza kumuona Rais Magufuli kana kwamba ni jambazi, wakamuona kama ni gaidi, wakaanza kumuona kama ni muhuni, wakamuona kama ni mtu ambaye ni mfalme wa kikale wa koloni, wakamshambulia kwa matusi. Kumbe ndio alikuwa ameletwa kuwasaidia. Na Mungu alichokifanya wa Tanzania kwa kusema, Mungu akasema sasa acha ni waache, akachukuliwa Rais Magufuli. Sasa mwishoni anaondoka Rais Magufuli, sasa ndio wanakumbuka kumbe huyu mzee alichaguliwa na Mungu. Nazungumza wa Kenya, ninawaamsha. Rais Ruto ni rais ambaye hajawekwa hapo na sauti za kibinadamu tu, amewekwa na Mungu. Msimshambulie, huyo ndio mkombozi wa taifa lenu. Bwana amemunyanyua, Bwana amemsimamisha. Shida haiko kwake, shida haiko kwenye ngazi za chini, shida haiko sijui kwenye bunge lake, shida ipo, natamani muisikilize hapa. Ajenda ile ile ambayo ilisababisha Rais Magufuli akaanza kuonekana hana amani, anaonekana kana mara tunasikia vyombo vya habari amewekwa sumu, mara tunasubiri habari eti kwamba kuna jambo fulani limesababisha wanatafuta labda kumuua, kufanya nini, na mwisho wa siku tumeona Rais Magufuli amekufa na hatujui alikufa kwa sababu gani, lakini sisi wenye akili za kiroho tunajua kwa nini. Hayupo atakayesimama kinyume na mambo ya giza, mambo na mipango ya ulimwengu, akabaki salama, akabaki hana vita. Rais Magufuli najua kabisa amepigwa vita mpaka mwisho wa uhai wake. Na hata katika taifa la Kenya, ninawaamsha mjifunze kwa nchi ya Tanzania. Nchi hii ilipokea rais ambaye alitoka kwa Bwana. Ndani ya miaka 5 mabadiliko ya nchi hii yanaonekana.
Japokuwa kuna madhaifu, hakuna utawala usiokuwa na udhaifu. Hata utawala tulionao ni utawala sahihi, kwa sababu Mungu aliruhusu. Rais Samia hakuchaguliwa na mwanadamu wala hatukumpigia kura. Mungu alisababisha akawekwa kwenye kile kiti. Wewe ulimpigia kura Rais Samia? Haukumpigia kura, wala haikujulikana kama Tanzania kwa Wasukuma waliojaa, kwa watu ambao hawakubali kutawaliwa na mwanamke. Lakini Mungu kwa sababu alichagua, aliweka ratiba, atainuka rais wa kwanza Tanzania toka taifa lianze, hajatokea mwanamke, akainuliwa Rais Samia. Na leo hii hapa yote yanayoendelea, nataka nikwambie, jaribu kuchunguza Biblia. Hata Tanzania hapa nazungumza, wanasiasa, wachungaji, acha kushadadia vitu usivyovijua. Endelea kuinama kwenye maandiko ujue nini kinaendelea. Hakuna taifa ambalo litaendeshwa hata kama liko kinyume. Angalia unabii unasema nini. Hasa angalia hapa Kenya, nini kinasumbua wa Kenya? Katika Warumi 1 na ule mstari wa 27, nataka nionyeshe tatizo ambalo linasumbua nchi ya Kenya. Nini kinasababisha Rais Ruto anatakiwa moja kwa moja kwamba huenda mbinu ya kumuondoa ama kumuondoa chini kabisa, ama uawe ama kufa, kwa ajenda inayoendelea katika nchi ya Kenya, kumuondoa kabisa Rais Ruto kwenye kiti chake ama kumfanya kumuua kabisa. Ninarudia tena, wa Kenya msikilize na mataifa msikilize. Hiki kinachoendelea kiko serious. Kama mjakitazama au mjanisikiliza hapa, mtakiona hiki mbele ya safari. Lengo lililopo hapo, mnachanganywa kwanza, mnapiganishwa kwanza wa Kenya, mshambulie serikali yenu mkizani kwamba mnatafuta uafadhali wa maisha, mnatafuta uvumbuzi wa maisha, kumbe mnachanganywa. Halafu iwe kama wale wa Afrika wa Gaddafi pale, mtajikuta mko kwenye maisha magumu. Yaani huku mnapampiwa huku chini, mnajifanya na nyinyi mnatafuta sijui usawa, sijui nani na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku mtajikuta nyinyi wenyewe mnamkumbuka Rais Ruto. Mnatafuta kuwa wakimbizi pasipo kujua, na wachungaji mmo mle ndani, hamyaoni haya. Hebu sikiliza vizuri. Warumi 1 mstari wa 26 inasemaje? Hivyo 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 Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yaliyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wa yaliyo haki yao. Nisikilize vizuri, hapa ndipo kwenye mgogoro unaotaka kumuua Ruto. Maana wananchi wanasema mtoe, ni kama Yesu anavyomwambia asulubiwe. Nisikilize, Kenya inasumbuliwa na hiki shida, mnamuonea huyo rais na tena mtamkumbuka. Nasema na Wakenya kama walivyomkumbuka Rais Magufuli Tanzania. Biblia inasema hivyo hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya wake ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakayatenda yaliyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Sikiliza, mgogoro wa Rais Ruto na nchi yake ya Kenya, nisikilizeni vizuri na wafungua hapa muelewe. Wakati anaingia madarakani kulikuwa na ajenda ya kidunia. Ajenda hizi za kidunia ambazo mnaziona zinaendelea, Wakati Rais Ruto anatawazwa kuwa mtawala wa nchi ya Kenya, kulikuwa na ajenda mojawapo ya kuinua dunia mpya, serikali mpya, new world order, yani mpango wa dunia mpya, ibada moja na rais mmoja, serikali moja, ambayo tulionayo na imeanza muda mrefu. Hii ajenda ni ya Umoja wa Mataifa ulimwenguni. Hii ajenda ni ya kidunia, ni ya Umoja wa Mataifa ulimwenguni. Hii ajenda sio ya kidini. Hii ajenda ni ya mataifa, Umoja wa Mataifa ulimwenguni, mataifa dunia nzima, ni ajenda ya kidunia. Ajenda ya kidunia inasema kwamba kukimbizana, kuandaana, kupambana kwenda kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi, tabia ya dunia, kwa lugha nyingine tabia ya nchi, kukubaliana, tunaenda mbio, tunapambana. Serikali ya Tanzania inapambana kwenda katika sera ya maisha ya dunia mpya. Dunia mpya maana yake nini? Mabadiliko ya tabia ya nchi. Maana yake dunia mpya, rais mpya, demokrasia mpya, yani kila kitu, desturi, mila na tamaduni zitakuwa mpya. Hiyo ndiyo ajenda inayotesa dunia na ndiyo ajenda iliyomtesa Rais Ruto, imeanzia pale Kenya. Sasa wakati Rais Ruto ameingia madarakani, hii ajenda yenye kukubaliana kwenda mbele, mabadiliko na tabia ya nchi, kukubaliana, mila na tamaduni zibadilishwe, mifumo, katiba, kila aina ya sheria zibadilishwe. Hapo ameingia kwenye utawala huu akiwa katika hizo ajenda. Moja ya kwenda kuingia kwenye hiyo ajenda ya dunia mpya ni moja hivi: huwezi kubadilisha kuendana na tabia mpya ya dunia ijayo kama hujabadilisha mifumo na tamaduni. Kwa hiyo ili tukaingia ile dunia mpya, huu mpango wa dunia uliopo, lazima kuwepo na mtazamo mpya. Sheria zinabadilishwa, mifumo itabadilishwa, mifumo ya ibada itabadilishwa, katiba itabadilishwa, imani itabadilishwa. Na ndio maana hii ajenda inahitaji umoja. Umoja nini? Wa kuunganisha makanisa kwa makanisa, dini kwa dini. Inahitaji umoja. Lakini moja ya ajenda ndani ya hii ajenda ya kuiendea hiyo dunia mpya, New World Order iliyotolewa kimataifa, moja ya sera inahitaji haki sawa. Haki sawa ikiwa inatetea mashoga. Sasa kila taifa, kila nchi imepelekewa huu mswada ama hili jambo kwamba kila nchi inahitajika kuendana na sera za mabadiliko ya nchi, tabia ya nchi, ya dunia tunayoiendea. Kwa hiyo tunahitaji nini? Sisi usawa. Kauli mbiu ni moja, sisi ni usawa. Ushoga unatakiwa upitishwe kuwa kitu halali. Sasa kila taifa limeletewa ajenda. Umoja wa Mataifa umeletewa ajenda. Ilipofika Rais Ruto, amefika yeye wakati wa kupitishwa hii miswada kila taifa. Zipo nchi zilizokataa na kupinga. Rais Ruto katika nchi ya Kenya, yeye ni Mkristo. Unaweza ukamtazama katika klipu hii, klipu anapinga ushoga.
Katika taifa letu la Kenya tuko na mila, tuko na desturi, tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao.
Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya jameni. Kwa hivyo musikuwe na wasiwasi. Tunaelewana? Musikuwe na wasiwasi. Itafanyika kwingine lakini haitafanyika Kenya.
Rais Ruto, kinachotesa nchi ya Kenya, nisikilizeni wa Kenya, kinachotesa nchi ya Kenya sio yeye maisha magumu kuwa makali, kuwa magumu kwenye nchi yenu ya Kenya, mapigano, watu kukosa chakula, watu kutafuta chakula cha muda mfupi, yani GMO, yani chakula cha muda mfupi cha kutengeneza, cha kusindika, mpaka watu wanaingiza huo mswada wa kukubaliana nchi hiyo kulima chakula hicho sana, maana mifumo ya kiuchumi imevurugwa. Ni kwa sababu Rais Ruto alikemea akakataa ushoga hadharani kama rais mpya anayeingia kwenye nchi yake, akaupinga ushoga. Maana yake anapingana na ajenda ya kidunia. Kosa hakuna jingine hapo, mnamshambulia huyu mzee bure, na Mungu anaitazama Kenya. Sasa Biblia inasema nini? Kwamba sheria iliyowekwa katika Umoja wa Mataifa ulimwenguni, katika hii ajenda ya kuwa kuruhusu haki sawa, mambo ya mashoga yaingie kuwa kwamba yawe na haki kwenye nchi yoyote ile, yako katika mifumo ya kimambo ya ndani zaidi ambayo yameanzia kwa shetani, kuzimu, kuleta mipango yake na ajenda zake, na ndio zimebebwa katika kupitia Umoja wa Mataifa, kupitia taifa la Marekani, ambapo ajenda zote zimeanzia hapo, kwa kuwa mwasisi wake wa kuzibeba hizo ajenda yuko kiti chake kiko Marekani. Kwa hiyo taifa la Marekani kupitia Umoja wa Mataifa ulimwenguni limepeperusha bendera ya kuhamasisha ya kwamba ushoga unatakiwa upewe haki sawa, unatakiwa upewe haki duniani. Sasa taifa gani linaposema ushoga ni haki, taifa gani litakalokuwa linataka kusimama kinyume na
Hii ni nuru katika giza.